Hapa pana changamoto kidogo. Naam,
Changamoto ni mashabiki wa Yanga ambao hawamo, ndio wanaleta vurugu kwenye hizi sehemu.
hali sio shwari.
Hao ni Yanga ambao hawamo, ila tunashukuru Mungu kwa hapa tulipofikia. Sisi tuambie kitu kimoja, kwa uwezo wa Simba tulipofikia hapa tunashukuru Mungu, tunamshukuru kipa wetu Kamara, tunashukuru wachezaji wetu wamejituma, wamepambana. Kwa hapa tulipofikia tunasema asante sana, kwa sababu hatuna cha kuwadai, ila Mwarabu ni fitina. Yaani mtu anatoa kadi nyekundu mbili, kadi zinatolewa kama umeme, kwa kosa gani? Sisi Simba tulipo hapa tulipo hatuna sisi shida, hatuwadai wachezaji wetu. Ongea wewe, mimi naongea na wewe.
Huyu dada bwana anatoka Buza kule Dar es Salaam, na huyu ndio dada mweupe kutoka Buza. Kwa hiyo nakushukuru madam.
Asante.
Nakushukuru sana. Nakushukuru bwana. Habari yako?
Safi, vipi hali?
Mambo mema.
Mimi nashukuru alhamdulillah.
Vizuri.
Bana, mimi nashukuru alhamdulillah.
Ehe. Umetazama mechi hii, naona kila mtu anasema lake. Kipindi cha kwanza Simba ilipata goli, lakini pia kipindi cha pili kumekuwa na eka eka, magoli mengine yamekataliwa. Mechi umeiona, kuna kadi nyekundu, kuna mambo chungu mzima. Wewe ukiwa kama moja kati ya giant kabisa, una lipi la kusema? Naona wewe kama una kifua wewe.
Kiuhalisia Simba wamecheza mpira. Tena wamecheza mpira vizuri sana. Yani walikuwa wana confidence nzuri sana ya mchezo. Lakini kitu ambacho sisi tulikuwa tunawaambia, huyu refa alichezesha nani na Mamelodi Sundowns na Yanga. Tuliwaambia jamani, huyu refa sio sahihi. Simba walisema hapana, wewe Yanga huna level ya kufika hivi katika mashindano haya. Tuliwaambia sawa. Kila siku tunasema aliyeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Hii leo imedhihirika.
Sasa upanga hapo unakujaje? Kwani Simba walichangia nini Yanga kupoteza ile?
Wakati sisi tunapoteza ile game, Simba waliongea sana maneno magumu. Tulikuwa hatulali.
Kulala.
Hatukulala kabisa. Kwa kiufupi sisi leo tuna furaha nzuri.
Oh!
Yani sisi leo tuna furaha.
Maneno yako saje hayo?
Sisi leo tuna furaha. Ni hiyo nakwambia kabisa. Kiuhalisia
Kwa hiyo wewe una furaha.
sana sana.
Una furaha. Mchezo wa mpira kwa hapa Tanzania una mambo mengi sana, una mambo mengi sana. Na moja ya kitu ambacho unapaswa kujifunza ni kwamba mambo haya yana utani mwingi kweli kweli. Yanga leo wanasema wana furaha. Sasa hii kidogo imezua taharuki katika eneo hili. Naam, tunaendelea kufanya mahojiano hapa na watu wawili watatu. Ngoja niseme na mwenyekiti. Habari yako bwana?
Salama ndugu yangu.
Muda mfupi uliopita tulifanya maongezi kwamba unauonaje mchezo, ukasema naona matuta.
Ndio.
Umeona nini tena?
Na wewe nafikiri umeona mpira, si ndio ndugu mwandishi?
Nimeuona.
Huu ni mpira wa Afrika. Mpira wa Afrika una mambo yake. Na tumecheza na timu ambayo ni makamu wa rais wa pili wa CAF.
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo umeona hujuma, kadi ambazo hazina msingi wa kutolewa kama kadi nyekundu, umeona magoli yanakataliwa. Kiufupi mwamuzi hakuwa fair kwetu, ametuhujumu, amefanya hujuma kwa ajili kwa Simba, pamoja na kwamba anasema mcheza kwao hutunzwa, sisi leo hatujatunzwa bwana. Sisi leo tumekandamizwa na maamuzi ya mwamuzi, wachezaji hatuwadai, Simba hatuwadai, viongozi hatuwadai, ila tunalia na nani? Na mwamuzi. Tumeona mpira umepigwa, mpira safi ambao hauna kipengele chochote. Ni mpira ambao hauna kipengele, mpira ambao umechezwa vizuri. Hatuna deni na wachezaji, wamejituma na walikuwa tayari kutupa kombe nyumbani, walikuwa tayari, tumeshuhudia wamevuja jasho lao. Kwa hiyo siwezi kusema chochote juu ya wachezaji, ila tunalia na mpira wetu wa Afrika, maamuzi yanakuwa yako mfukoni. Yaani mtu anaambiwa kwamba fanya hivi, hii mechi huwa ndio mpira uliotokea leo.
Pole sana kwa changamoto hizi ambazo zimekutokea. Pole sana bwana. Nilikuwa naomba ukapumzike kwa sababu naona namna ambavyo una pressure, unaweza ukadondoka.
Sina pressure, sina pressure.
Kaka, tuongee kidogo bwana.
Nina amani, nina amani.
Nashukuru sana.
Nimeridhika na mchezo wa wachezaji.
Nashukuru sana. Naam. Huyo alikuwa ni mwenyekiti, alikuwa ni mwenyekiti. Naam. Au usishike mic.